Comments kwenye taarifa hii, mtazamo wako ni upi kwenye hili? Tukiachana na taarifa hiyo, mjane mmoja amefukuzwa kwenye nyumba yake kisa hajawahi kupata mtoto akiwa na mume wake, na sasa ameiomba serikali kuingilia kati mgogoro huo. Hii ni ripoti ya mwenzangu Mohamed Chumvi kutoka Chemba, Dodoma, ikisimulia zaidi.
Tunahofiwa na waume zetu na tuliokuwa hatuna watoto haswa. Tunavyonyanyasika kupitia kwa ndugu wa mume, baadhi ya mashemeji na baadhi ya mawifi wanatunyanyasa, na mimi nikiwemo ni mojawapo.
Wanawake wenye matatizo ya uzazi wa kutopata watoto na hata kufiwa na waume zao wametajwa kuwa ni miongoni mwa kundi linalonyanyasika ndani ya jamii. Ukatili huu mara nyingi umetajwa kufanywa na ndugu wa upande wa kiume na wakati mwingine kufukuzwa kwenye makazi yao na hata kunyimwa haki zao mbalimbali za kibinadamu.
Wakina mama sisi wanaume sisi tuna shida, tunawaonea kwa sababu mimi nikifariki ndugu zangu wanakuja kwa mke wangu wanasema, bwana, tunatafuta mali za ndugu yetu. Mke akifariki mbona hawendi ndugu wa mwanamke, tunatafuta mali za ndugu yetu? Hii inamaanisha mwanamke alikuwa hatumiki pale, hatumiki kwenye zile mali. Kwa hiyo namuomba Mama Samia angalie upande wa kina mama wananyanyasika.
Tunanyanyaswa. Mume akifa wandugu wanakunyanyasa. Yaani wewe huna thamani pale, thamani yako imeisha. Akifa tu basi wewe huna thamani.
Kisha hapa tukamtafuta ndugu wa marehemu ambao wao wamedaiwa kumfanyia mwanamke huyu ukatili.
Huyu anakaa hapa ni kwake, na mtu kama huyu hawezi kukosa shamba. Msimamizi wa mirathi na jamaa moja kula soya, kwa sababu tumegawa nguo zote, shemeji hujui.
Mimi sijajua ni nani na nani alipewa hizo nguo, na nilikuwa sijamuona aliyegawa. Leo ndo nimesikia kumbe aligawa mtu wa soya.
Akizungumza kwa hisia kali, mjane huyo anasema kwa sasa anadaiwa kunyanyaswa baada ya mume wake kufariki.
Kwa kweli wananitishia amani, mpaka mimi mwenyewe naogopa kuishi katika eneo hili. Japo namtegemea Mungu sana, lakini hofu inakuwepo. Kwa hiyo sisi tunateseka. Mwenyezi Mungu katunyima watoto na tukawa tena tunateseka, tumeifiwa, tuko kwenye eda, tunanyanyaswa. Mpaka hivi sasa amani sina kupitia kwa ndugu wa mume.
Mwenyekiti wa mtaa wa Iraki, kijiji cha Mwailanje, Zabura Bakari, hapa anasema.
Na mimi hili swala lilinigusa. Mume wake baada ya kufariki aliniletea mimi malalamiko, yani baada ya kumaliza eda juzi hapa kama siku mbili zilizopita hapa, akaniambia bwana, nguo mimi nguo za mume wangu zimechukuliwa. Mimi kama mke wa marehemu sikushirikishwa.
Nikiripotia EATV kutoka kijiji cha Mwailanje, wilaya Chemba, mkoani Dodoma, mimi ni Mohamed Chumvi.